Jana baadhi ya viongozi walikuwa wameonekana na kiburi. Ni jambo ambalo limekwisha ama tumerejea pale pale?
Unajua jambo la imani Liz, ni jambo la kibinafsi, lakini pia kanisa ina jukumu ya kuhakikisha kwamba madhabahu yake inaheshimika.
Naheshimiwa.
Hilo huwezi kosoa kanisa. Kanisa lina jukumu na kila kanisa lina desturi na kanuni. Nitakupatia kwa mfano. Umeshawahi sikia wapi Waislamu wamechangisha ama wameita mchango kujenga kanisa?
Wakati huu tumeanza kuona baadhi ya mawaziri wakikwenda katika mikutano ya wale Waislamu na unasikia wametaja pesa ambazo.
Lakini umeshawaita katika hiyo ndio nakwambia, Muislamu wa kawaida atakwambia kwamba katika ujenzi wa msikiti mtu hujitolea, alafu anajenga nini, hata huwezi jua ni nani.
All right.
Anaweza kuwa ni huyu Ngogoyo amejitoa tu amejenga, utakuja kujua baadaye hata miaka imeisha 20, kumbe hii msikiti ilijengwa na Ngogoyo.
Kwa hivyo ilijengwa na
Na hilo ndilo kanisa linasema kwamba kama wewe umekuja kwa madhabahu, sisi tuna desturi yetu, heshimu desturi yetu.
okay.
Sidhani kama kuna mtu yeyote atataka kukosoa Ole Sapit kwa kuweka kanuni zake na desturi zake.
Katika hilo wakati ambapo unasema hivyo niliwasikia
Ile tu ile nilitaka niongeze, akisema hivyo iwe kwa kila mtu, isikuwe ni Ngogoyo na akiona Liz alegeze, ikuwe ni Ngogoyo sheria imlaumu ama kanuni za kanisa zimlaumu.
amesema makanisa yote. Okay.
Ikiwa ni Liz pia hizo sheria za kanisa zifanye nini?
Tukisalia katika swala hilo bado kwa Mheshimiwa Ngogoyo, ni kwamba tofauti na mwaka jana ni kwamba walipunguza kidogo, ila hili linaonekana kurejea na Wakenya wengi wana maswali, pesa hizi ambazo zinatolewa michango zinatokea wapi? Na wengi pia wanauliza hivi, utanijibu pamoja na hili. Rais William Ruto aliungwa mkono pakubwa na wale ambao ni makanisa na waumini. Ni jambo lingine tena limerejea kwa ajili ya uchaguzi ujao wa mwaka 2027.
Kwanza nashukuru kwa nafasi ya kuwa kwa studio leo.
Karibu.
Samahani kwa kuchelewa kidogo. Swala la leo especially mambo ya utoaji kwa kanisa, kama vile alivyozungumza Sapit, ni kwamba Biblia inatufunza tutoe, lakini mkono huu ukitoa mwingine usijue. Hapo awali rais mwenyewe alitangaza kwamba ametengeneza sheria mpya, no public servant atakuwa kwa mambo ya kutoa pesa. Yeye mwenyewe alisema amewacha binafsi na akasema ataweka sheria ambaye tayari ilikuwa imetoka kwa Attorney General. Lakini mambo yalivyo sasa hivi ni kinyume na vile alivyozungumza. Jana provost wa kanisa la Anglican pale St ambapo Sapit ndio askofu, alisema yes, St.
Stephen's Cathedral.
Stephen's Cathedral, alisema mambo muhimu sana. Akasema kwamba tumesema number one, kama unataka kuchangia kanisa, toa kwa njia ambaye si lazima ulete pesa ikiwa taslimu. Fanya RTGS transfer na usitangaze kanisani. Na akasema kwa nini tunasema RTGS? Kwa sababu tunaweza kuangalia ulitoa hizo fedha wapi. Baadhi hizi pesa zinaletwa kwa gunia, tunashuku ni pesa za ufisadi. Hivyo kwa mkono mmoja kanisa wamefanya vizuri kwa sababu wamezungumza, na kanisa la Kianglikana si la kwanza. Catholic Church wakati wa siasa waliweka hata kiasi ya pesa unaweza kutoa kama mtu binafsi, wakasema huwezi toa zaidi ya 500,000, na wakasema hizo 500,000 enda eka kwa bank, lazima iwe RTGS, no deposits, kumaanisha kama ni pesa ya ufisadi hutaweza kuleta kanisani.
Waliingilia hilo.
Lazima iwe imetoka kwa account fulani, inajulikana ilikuwa pesa ya biashara, ilikuwa pesa ya mshahara, na hivyo that is accountability. Kanisa wamefanya jukumu lao. Ingawa tuko na rais mjeuri, si rahisi kubadilisha tabia. Wafanyikazi wake pia wanafuata mtindo huo huo. Waziri Murkomen nilimwona juzi ametoa milioni 3 mahali. Tuko na kiongozi mwingine anaitwa Oscar Sudi, mbunge mjeuri sana pia. Hawana tabia ya kuheshimu kanisa. Nabii Nabwera amesema ni Mpentekosti, huyu naamini kabisa ni Mpentekosti.
Ingawa ukikaa na rais ni rahisi tabia yako ibadilike sana.
Unalizungumzia hili ni kama nyinyi mlifanya wakati ulikuwa kwa serikali, mlifanya mambo tofauti, manake pia wakati huo nilikuwa nakuona kwa mikutano yao wakitoa pia kwa ujeuri.
Lakini nilikuwa natoa kwa heshima. Yangu haikuwa inatangazwa. Mimi sio kama Oscar Sudi.
Ila ulikuwa katika hiyo mikutano na ulikuwa unaunga mkono wakati huo.
Kweli.